Na mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu hapo awali ni kwamba awamu ya kwanza ya kutoa maiti za waathiriwa Shakahola kwa jamaa za marehemu imeanza leo. Zaidi ya maiti 30 zilizotambuliwa zinatarajiwa kutolewa kwa familia za wafu. Kevin Mutai yuko eneo kunakoendeshwa shughuli hiyo na anaungana nasi mubashara kwa muktasari. Naam Kevin, tueleze shughuli hiyo inaendelea vipi hadi kufikia sasa?
Naam, Nur, kwa hakika ni shughuli ambayo inatatanisha sana. Familia nyingi zimeweza kufika katika hospitali hii ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, kuweza kupokea miili ya wafu ambao waliweza kufariki katika uko Shakahola kufuatia dhehebu hiyo potovu ya Funga Hadi Kufa. Na hivi sasa ninavyoona ni kwamba maafisa wa DCI kutoka kitengo cha masuala ya mauaji wameweza kukusanyika pale pamoja na baadhi ya familia ili kuweza kupokelewa tu ama kuchukua miili ya wapendwa wao. Muda mchache uliweza kupita, tunaona kwamba zaidi ya watu 21 kutoka kwa familia moja waliweza kufika pale ndani kuweza kutazama miili ya wapendwa wao, na ilikuwa ni picha za kutatanisha mno, kwani ni wengi waliweza kutoka nje wakiwa na majonzi, wakilia, wakitoa kilio ya uchungu, wakiulizana tu maswali ni vipi ambavyo wameweza kufika katika hali hii. Tunaarifiwa kwamba ni miili ambayo yamezoroteka kiwango cha hata kutokosa kutambulika, na ni maafisa tu waliweza kutumia mbinu ya DNA ama utafiti kupitia uchunguzi wa DNA ili kuweza kutambua miili 34, lakini kati ya 34, mtazamaji, ni minne pekee ambayo inaweza kupokelewa kwa familia moja. Ni shughuli ambayo iliweza kuanza mida ya saa 2 asubuhi, lakini kumekuwa tuna changamoto, baadhi ya familia zimeweza kufika hapa na kuweza kuregeshwa nyumbani wakipewa tarehe tofauti kuweza kufika hapa kuweza kupokea miili, ila tu pia bado kuna changamoto, Nuru. Kuna familia moja tuliweza kukumbana nayo imefika hapa ikitafuta miili ya upendo wao 12, ila tu ni mwili mmoja pekee yake ambayo waliweza kupokea, na hivi sasa unavyoona picha hizo ni mwili wa kwanza unaweza kutolewa katika makafani haya ya hospitali ndogo ya Malindi, na hapo unamuona mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor yuko. Wale ni familia ambao wanakabidhiwa miili ya baadhi ya wale watu waliohangamia kule Shakahola, na ni idadi jumla tu ya watu ambao waliweza kufariki ni 429, na kufikia sasa mwaka mmoja, mtazamaji, ni miili 34 pekee ambayo imeweza kutambuliwa kupitia uchunguzi huo wa DNA. Mashirika mbalimbali kama vile Tume ya Kitaifa kuhusu ama ya kutetea haki za binadamu KNHCR wakieleza kwamba kumekuwa na changamoto ya kuweza kutambua miili kwa kukosekana na baadhi ya vifaa tosha ya kufanya shughuli hiyo, ikilinganishwa kwamba kuna bado zaidi ya miili 390 ambayo hadi sasa hajaweza kutambuliwa. Kwa hakika ni shughuli ambayo huenda inatazamiwa ikachukua muda zaidi, pia kukitokea ripoti kwamba huenda serikali kwa wakati mmoja ikafikia uamuzi wa kuweza kuwazika wale ambao hawajapata miili kwa maziko ya halaiki, ila tu bado hatujaweza kulithibitisha hilo.
Naam, shukran sana Kevin Mutai, atakuwa anaendelea kufuatilia shughuli hiyo mtazamaji, na kutujuza zaidi katika taarifa zetu za siku.